Kubwa ambacho ningetamani watu wafahamu ni kwamba kwa vyote vile tusingependa mifugo yetu iendelee kujaza tumbo tu. Tungetamani mifugo ipate lishe bora. Na lishe bora ndio kama hizi sasa ambazo majani yamepandwa kisasa, yamepandwa kitaalam, kwamba kuna hiyo mikunde, kuna hiyo zingine, mangrass na vitu kama hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba mifugo hii inapata chakula ambacho kipo katika mfumo unaotakiwa. Kama ni binadamu basi tunasema balanced diet, kwamba anakula chakula ambacho kimewekwa vizuri. Kama mnavyofahamu Watanzania ni kwamba ilani ya CCM ibara ya 25 inayoelezea masuala ya mifugo, ile ilani ya 2015 2020 inazungumzia umuhimu wa kutenga lakini pia kumilikisha maeneo kwa wafugaji na tuweze kuwa na mbegu ya malisho na kuwa na malisho bora kwa ajili ya mifugo yetu. Ndio maana tunafanya jitihada hizi ili wafugaji kama hawa waondokane na ule ufugaji wa mazoea, lakini sasa wafuge kisasa, ili sasa ifike mahali wanaweza kuhakikisha kwamba mifugo yao inakuwa na tija. Tunategemea ng'ombe ya kila majani kama haya mazuri anaweza kufikisha kilo mpaka 600, 700 mpaka 1000. Lakini kama ni kumlisha tu kienyeji basi tutaishia kwenye kilo 300 ambayo kwa hakika haitakuwa na tija. Sisi kama wizara tutaendelea na mchakato huu, na leo tuko hapa Singida, lakini pia mikoa mingine kama Ruvuma, lakini pia kule Katavi tunaendelea kufanya kazi kama hizi. Lakini vile vile ni mpango wetu wa wizara kuendeleza hili zoezi liweze kuwa endelevu. Wito wangu kwa wafugaji ni kwamba ni wakati mwafaka sasa wa kufikiria pia kutenga ardhi kwa ajili ya malisho, na sio kwamba unapopata ardhi kama hii nzuri, badala ya kupanda malisho unaishia kupanda mahindi na maharage. Lazima unapotenga ardhi kwa ajili ya shughuli za mifugo, basi unatenga ardhi pia kwa ajili ya kupanda malisho, na inakuwa ni jambo zuri sana.
Na malisho haya kwa Tanzania sasa hivi tumeshaenda halmashauri zaidi ya 30. Na katika halmashauri hizo tumeanzisha mashamba darasa yenye ukubwa wa kati ya nusu ekari mpaka ekari mbili, mbili na nusu. Na mashamba hayo tunastawisha aina ya malisho ambayo inastahili eneo husika. Inastahili eneo husika. Na kwa mfano hivi leo tumetembelea onesho hili la malisho shamba darasa lililoko katika kijiji cha Mahambe katika halmashauri hii ya Ikungi. Katika maeneo haya tumestawisha aina mbili kubwa za nyasi, aina ya Rhodes, lakini na aina nyingine ambayo tuko hapa ni aina hii ya Buffalo grass au Cenchrus ciliaris. Nyasi hizi zote ni bora, zina virutubisho vinavyostahili, vinavyofaa kumwezesha mnyama kutoa maziwa mengi, kumwezesha mnyama kunenepa au kuongeza uzito kwa haraka. Ombi letu kwa wananchi wote wanaohusika na ufugaji ni kwamba ili mradi amejishirikisha katika ufugaji, malisho ni nyenzo kubwa ya kukuwezesha wewe ufanye ufugaji wako kwa tija. Na kwa sababu hiyo tunahamasisha kwamba mfugaji yote ni vizuri awe na eneo la malisho ambalo atapata chakula kwa ajili ya mifugo yake.
Na wito kwa wafugaji ambao hawajaanza, naomba waige kilimo hiki kwa sababu kina tija hapo baadaye. Maeneo ya malisho yameshakwisha, sasa hivi inabidi kila mmoja ajitegemee kulisha mifugo yake kwa plani yake mwenyewe, kwa sababu kila ukienda mahali mtu anakuambia hili hapa eneo langu, sitaki mtu apitishe mifugo. Sasa kama hujajiwezesha namna hii kama nilivyofanya mimi, nadhani ufugaji wako utakuwa mgumu.